Inakuwaje umeingia chumbani kwangu? Baba, sina kuuliza. Baba, nakuuliza inakuwaje unaingia chumbani kwangu? Sina kuuliza babangu, huko unatafuta nini? Mbona mnapenda kunisababishia matatizo humu ndani kwangu? Nikiongea naonekana mbaya. Sasa hivi huko ulikuwa unainama unatafuta nini? Yaani chumba ambacho nalala na mume wangu, baba mkwe wangu ndo naingia kweli? Mbona mnapenda kunisababishia matatizo? Naomba uondoke. Ah, nimechoka.
Odi. Nzuri.
Karibu.
Asante, kuna shida na wewe. Ukitoka kazini, naomba upite pale nyumbani. Kuna vitu vya kufanya.
Sawa.
Mimi naenda.
Vipi?
Safi.
Mbona mwali?
Ni kweli. Kuna kitu nilikuwa nataka nikuulize. Leo nimemkuta baba chumbani. Na sijui hata alikuwa anapekua nini. Yaani kuishi na baba mkwe unajua ni kazi. Ni kweli nimechoka.
Mke wangu, naomba ukaze moyo. Usipende kulalamika sana. Na kwa hilo ambalo limejitokeza hapo, tajaribu kuongea na baba. Mambo mengine inafika sehemu najua yanakuumiza sana. Kwa hiyo mke wangu, naomba uvute subira, mambo haya yataisha tu. Sawa? Haya mambo yataisha na nitafanya namna ya kuweza ili kukuepusha na mambo ambayo yanajitokeza hapa. Mke wangu, nakupenda sana. Sitamani kukaa unasikia sauti yako ikizungumza kumechoka. Na kama nakuwa nakukwaza muda mwingine, naomba unisamehe. Ni kweli haya mambo yamekuwepo toka baba aje, lakini natumaini yataisha. Huwezi ukamwambia mzazi wako tu kwamba baba, naomba urudi nyumbani kwenu.
Nyumbani kwako. Siwezi. Hivyo basi haya mambo yataisha. Naomba nisamehe pale ambapo nahisi na kukwaza. Huu ni mji wetu. Hakuna mtu ambaye anaweza kuja kutupangia jinsi ya kuishi hapa. Kwa hiyo itafika sehemu mambo yataisha, na nitajaribu kuongea naye faragha baba, nione jinsi gani ambavyo hili jambo linaweza likaisha na hii kelele ikaisha humu ndani. Sawa mke wangu.
Sawa.
Furahi sasa.
Nitafurahi endapo matatizo yakiisha. Mimi niko ndani.
Toka nimefukuzwa kazi siko sawa mke wangu, na siwezi kuwa nakuja kushinda tu hapa dukani, tunashinda pamoja. Natakiwa nipate kazi. Leokadia, naomba uwe mvumilivu kwa muda huu. Najua kuna mahitaji mengi yatakayopungua kwako. Natakiwa tu nianze kutembea kwa mguu kutafuta kazi sehemu yoyote. Sijazoea kukaa bila kazi, na hata ule muda nimepewa muda wa kupumzika nilikuwa natabika sana.
Mume wangu, kwa nini usingerudi kwa bosi na kwenda kuongea naye ukambembeleza ili urudi ofisini?
Kwa kweli siku tunafukuzwa kazi nilijaribu kujitetea sana, na ni zaidi ya mara moja kunilalamikia.
Unahisi sehemu nyingine utapata kazi?
Nitajaribu, lakini haya ni mapito. Katika maisha kuna mapito mengi, hivyo upande huu pia na mimi nimepita. Kwenye ofisi hiyo nao pia nimepita, kwani sio mimi tu, na watu wengine walipita. Wanasema Waswahili, yaliyopita sio ndwele, sijui tugange yajayo.
Sawa mume wangu. Hata mimi nitakuwa bega kwa bega kukuombea pia ili uweze kupata kazi nzuri.
Asante. Umefurahi sasa? Nakuuliza, umefurahi?
Nakupenda sana Genzi. Nisamehe kwa kilichotokea.
Lakini moyo wangu haukuhitaji katika maisha yangu. Sikupendi Sesi.